Wachezaji sio PlayStation, sio robots wale. Lazima usimame na kuhesabiwa. Kazi ya kocha ni kukusaidia wewe kutoka nyuma na kufika katika mita 25 za mwisho. Baada ya pale ni kazi yako wewe mchezaji. That's your job. Ndio unalipwa kwa ajili ya kufanya kazi kama hiyo. I mean, kocha hawezi kuingia uwanjani akakushikisha mguu, piga pale ufunge goli. No. Timu inazuia vizuri. Yes, Simba wanazuia vizuri. Kuna sababu hiyo takwimu uliyoitaja hapo ya idadi ya magoli wanaofunga ni mechi tatu tu ndio wamefunga goli zaidi ya moja, na katika hizo mechi zingine zote ambazo wamefunga goli pungufu ya moja, sare ni chache kuliko ambazo wameshinda. Wameshinda nyingi. Maana yake anaicoach timu vizuri bila mpira. Simba wanaweza wakazuia vizuri, na kweli inaonekana wanazuia vizuri, and then nafasi zinatengenezwa pia. Kwa ni kitu gani ukiwa kwa mfano kama sporting director ambaye umemwajiri kocha, unakaa unamfanyia tathmini, I mean, kitu gani kingine ambacho akifanya? Na tunasema kocha ambaye hata mwaka hajamaliza, sio hajamaliza, hajafika. Maana ujue kumaliza maana yake umeshafika, unataka kuumaliza. Hajafika hata mwaka, and then unaona kasha tengeneza uwiano mzuri wa jinsi gani ya kuzuia. Hatuna mpira, wataweka pressure kwenye mpira, ikishindikana wanashuka wote, wanajitengenezea kiblock fulani hivi, inakuwa ngumu kupenetrate katikati. Wakipata mpira unaona jinsi gani wanavyoshambulia. Simba hawajawahi kushambulia chini ya wachezaji watatu wanne. Utawakuta tu katika mstari wa mwisho wa ulinzi wa timu pinzani jinsi walivyobanana, unaweza kukuta tano wachezaji watano, watatu mbele, wawili wako nyuma yao, five players wanatosha kabisa wa kufunga magoli, na ndio maana wanafika wengi, wanazuia vizuri and then wanatengeneza nafasi. Na ukiwa kama kocha unakaa unasema that's it, ndio kazi, nimewasaidia ninachotakiwa kuwasaidia na ninawapa taarifa zote ninazotakiwa kuwapa kuhusu mpinzani, nini kinaenda kutokea, nini tunatakiwa kukifanya. And then kinachotokea katikati ya mechi hapo sasa ni wachezaji, game intelligence ni wao, maana kocha hawezi akacontrol kila kitu kinatokea kwenye mechi. Hapana, kuna vitu vingine ni wachezaji tu. Yaani sehemu ya kufanya tackling, unataka kocha kupigia kelele hapo tackling, hapo tackling, hapo inabidi ufanye mwenyewe. Sehemu ya kufinish, kupiga labda katika posti ya mwisho, piga posti ya mwisho, wewe mwenyewe mchezaji huko uwanjani.
Mwenyewe.
Kwa hiyo mi nafikiri ifike mahala ni kwamba naamini wachezaji watakuja kuimprove. Ni hiyo ambayo ameongea pia Nasri, wachezaji kutambuana kisifa. Mtu anaweza akasema "Wah, George, hebu muulize Nasri, yani wachezaji kutambuana kisifa mpaka sasa hivi sio kazi rahisi hiyo. Yani unajua sio kwamba yani ngoma kakaa pale alafu anasema refa subiri kwa anasimamisha mpira alafu wewe umepita huku wewe unaenda, mpira unakuwa unaendelea yani. Kwa hiyo itafika stage inatakiwa ifike haraka kwa sababu hawana choice. Simba wameshafuzu robo fainali, kuna bado mchezo mmoja wa kumaliza, bado kuna mechi za ligi, bado kuna CRDB, Azam Sports Federation. Kwa mashindano bado yako mengi, sio kwamba mnaenda mnatuama sehemu. Of course, kwa sababu hapa itakuja CHAN, timu itakuwa ligi inasimama, ila sasa watahitaji kwa sababu sio ligi imeisha, no, ligi tu itasimama. Kwa hiyo baadaye itaendelea na watakuwa tena na wajibu wa kuanza kuzimaliza timu pale ambapo wako katika position ya kuzimaliza timu.
Itaendelea.
So far kwangu mimi nasema na ningekuwa mimi kwa mfano mkurugenzi wa michezo wa Simba, nakaa pale afu nasema grafu yetu inapanda vizuri sana. Yaani kwa sasa hivi ninaridhika. Yes, utapata hasi zipo, hakuna timu ambayo huwezi ukaona hasi, lakini nikisema niweke kwenye mzania hasi na chanya, naziona chanya ni nyingi sana, kwa sababu A, team collective ina improve, lakini B, naona pia improvement ya mchezaji mmoja mmoja. Of course, wapo wale wachezaji ambao wanasema walianza shwa afu ghafla ni kama wameteremka, lakini positive yake ni kwamba wale ambao viwango vimeteremka sio kwamba hawana mbadala ambao wanacheza vizuri. Wapo ambao wanacheza kiasi kwamba yule ambaye kiwango kimesheki anaona okay, sasa pale narudishaje ile jezi yangu kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inamlazimu naye ajitume kuliko ile ambayo kiwango chako kimesheki alafu hamna mtu ambaye anacheza vizuri kwenye nafasi yako, wewe mwenyewe pia unabweteka, unasema wale hawezi kuenda bila mimi, nitarudisha. Lakini sasa hivi yule ambaye alikuwa anacheza kikosi cha kwanza ametoka kikosi cha kwanza, anaona oh, hapa njia pekee ya mimi kurejesha jezi yangu ni kupambana na kucheza vizuri zaidi ya yule, sababu vinginevyo sijasaini mkataba wa miaka 6 mimi au 8. Kirahisi sana ni watu yani wanaweza kaandika kwenye page yao thank you. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi jinsi ilivyo, Fadlu amefanya kazi yake vizuri sana, timu jinsi inavyocheza mpaka sasa, timu inacheza vizuri sana na inashinda mechi, inapata matokeo chanya mengi kuliko yale hasi.